Yes, mambo vipi mtazamaji wa The Trend, muda ni kama huwa tayari umeshakaa pembeni kwa ajili ya kupata zile habari ambazo zimezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, yani Instagram, Twitter, Facebook huko na kwa Instagram na sehemu nyingine kibao ambazo mastars wanakuwa wanafanya vitu afu kwa namna moja au nyingine wanafanya kuwa trend. Sasa mimi naitwa VJ, niko hapa kwa ajili ya The Trend kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, muda na wakati ni kama huu hapa. As usual, usisahau kutufollow our nPoint Instagram, Twitter, TikTok pamoja na hapa pa YouTube. Sasa ufanye kutusubscribe, alafu mambo mengine yanakuwa fresh zaidi. So hapa hapa kibongobongo bana, mambo ni mengi sana ambayo yametokea over the weekend, na moja kati ya jambo kubwa ni kuhusiana na hii show kubwa ya miaka 15 ya muziki wa Diamond Platnumz, yani akiwa anasherehekea pale Kijitonyama Grounds, alipiga show kali kweli kweli, ikiwa na watu wengi, wasanii wa kutosha. Kwa lugha fupi tu, ile ilikuwa ni full package, amekula bila kuacha makamba makamba, yani amemaliza kila kitu. Sasa kwenye ile show kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanya watu wakabakia midomo wazi. Sasa siku ya show bana, Diamond aliamua kumpandisha mtu aliyefanya akaimba ile nyimbo kwa sababu alikuwa anamzimia kinomanoma binti, na kwa namna moja au nyingine akawa anatuma mashikaji zake kwamba oe, kamwambieni yule dem mambo kama hivyo, si mnaelewa. Sasa bidada huyo anaitwa Sara, na kwa mara ya kwanza akapandishwa stejini, dunia nzima ikamuona. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu hii ni video ya Diamond Platnumz akiwa anamuita huyo Sara stejini na kumpa mambo kama hayo hapo.
Hii nyimbo niliimba maisha yangu ya ukweli. Unajua nilikuwa najaribu kuimba, najaribu kuimba, lakini kila nikiimba vinyimbo vinakuwa vibaya, sitoki. Kumbe nilikuwa bado kuna kiwango sijafikia, kulikuwa kuna maumivu lazima niyapate. Kwa kuna dada mmoja nampendaga sana, na leo nimemuona yumo humu ndani. Onesmo, pandishie wewe. Huyu dada anaitwa Sara. Huyo ndo sababu ya mimi kuimba nyimbo Kamwambie. Ila kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado. Wakati huo uko mdogo mdogo binti Sara. Njoo. Njoo Sara. Haya. Awezi anaona aibu. Unajua ashakuwa na familia sasa hivi, mtoto na nini sasa. Huyu ndio Sara miaka 15 nyuma alimwimbia hii nyimbo akamwambia kwa nampenda sana. Kipindi hicho kibichi kitu, unajua tena, unajua nimeshatoka kwetu Tandale huko, unajua nikimwona na muona Beyonce unajua nachanganyikiwa. Akanchapa matukio, ndio nikaenda kuandika hii nyimbo, na kila nilichokiimba humu ndani nikiandika kwa sababu yake. Lakini baadaye tulikutana tukazungumza tukamaliza, akawa rafiki yangu. Basi kama unaijua tafadhali imba na mimi. Basi enda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi, na kama mapenzi ba tempo mwambie taongeza mimi.
Yo, umeona unaambiwa hivi mahag kama yote, alafu mwisho wa siku Sara akatembea kweli kweli. Kwa hiyo kama alikuwa hajaingia mjini, this is her time ya kuingia mjini, akiweza kuitumia spotlight vizuri, basi kwa namna moja au nyingine anaweza akawa Zuena mwingine ambaye alipata ufamous kupitia huyu huyu Diamond Platnumz. Sasa tukidrop hiyo issue ya kwanza, nilikwambia kwamba ile event ilikuwa packed kweli kweli, na issue ya pili ambayo imebakia kuwa trend midomoni kwa watu ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz mkubwa wake kuanzisha bifu upya. Kumbuka hawa wawili waliachana kwa namna ambayo ilikuwa si nzuri sana, kwa maana ya kwamba kupelekana mahakamani, kufungiana passport na nini. Kwa hiyo tukawa tunaamini kwamba ili bifu lilikuwa resolved mwaka huu hapa, kipindi kile ambacho Diamond pamoja na Na Harmonize walikutanishwa Ikulu, wakapeana mikono, wakapiga picha, wakasalimiana, and of course tulifurahi kwa sababu mwisho wa siku wawili wakipatana basi tunajua tu kabisa hapo ni kazi na mziki mzuri unafuatia hapo, si ndivyo? Lakini haikuwa hivyo kwa sababu jana kipindi Diamond anaadhimisha hiyo miaka yake 15 katika concert yake, akawa ametuelezea kutuambia kwamba aliwatoa wasanii wengi na nini, na akatajia baadhi ya wasanii ambao wamepita mikononi mwake, yani lebo ya WCB Wasafi, ikiwemo Harmonize, kina Rayvanny au Rich Mavoko ambao kwa sasa hivi kina Queen Darleen, Zuchu na wengine ambao wako huko. Lakini mambo yalienda tofauti kidogo kwa Harmonize kwa sababu namna ambavyo ameichukulia inawezekana sivyo vile ambavyo yeye angependa iwe vile, yani kwamba well, anyway, mimi nisiongee maneno mengi sana, lakini kupitia ukurasa wa Instagram na Harmonize aliachia gazeti zito kweli kweli, na nakusomea hapa kama ambavyo limeandikwa, ambako alianza hii ya kwanza kwamba tatizo maskini huyu hukumbuka wanawe akishakusanya mali zake. Anyway, haiwezi kuja tokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai nimekulipa iwe mwisho, inachosha. Unachokidai nao hustahili bro. You cannot eat your cake and have it. Hayo alikuwa ni maneno yake Harmonize kama unavyoona hapo, lakini aliandika katika ukurasa wa Instagram, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuandika tajiri na mali zake, maskini na wanaye, hasa mali sina mzee Konde, acha nijivunie nyie ndo wanangu wa dhahabu. Nikitoka hapo nahamia kwa wajukuu zangu sasa kina Ibra, Mac Voice etc. Akasema kwenye miaka 15 nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Sasa Harmonize akawa amejibu hiyo ambayo nimekusomea hapo nyuma. Kwa hiyo inaonekana kwamba Harmonize hakufurahishwa na kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiandika, including kucelebrate yeye kutoa watu wa dhahabu, yani kina Harmonize ao, kina Rayvanny, kina Rich Mavoko. Na baada ya hapo Harmonize akawa amemjibu tena Diamond kwa kutokana na hiyo text yake kwamba mshindi ni wewe brother uliyenitoa tena, najilaumu kwani nilijaribu, huenda still ni haki yako kujivunia. Ni vile tu umejivuni sana hadi inachosha. Tena unajivuniaga pale unapotaka huruma ya watu. Akaandika maneno mengi sana mtazamaji, kama ambavyo unaona hapo, lakini mwishoni akaandika kwa herufi kubwa kabisa kwamba akanitoa yeye na kialama cha kopa kopa fulani hivi. Diamond Platnumz akaona hey, mambo yamekuwa mengi sana alafu yamekuwa mazito. Low. Akasema oh, kumbe una dhamira ya kubishana na mie mnyonge, siwezi kubishana na wewe mtu mzito. Akampa mataji pale matano kama ambavyo yanaonekana, lakini mataji yote nakupa, chukua ushindi. So Diamond Platnumz akaamua kumaliza ule ugomvi kikubwa kubwa kabisa, kwa maana ya kwamba hawezi kubishana na Diamond na Harmonize. Akasema hivyo like chukua mataji yote matano. So hii ni kitu ya pili ambayo imetokea kwenye mmoja kati ya kusherehekea miaka hiyo 15 ya Diamond Platnumz katika hii game ya muziki pale Kijitonyama Grounds. Lakini tunaamini kwamba inawezekana disi sasa linaloendelea kati ya hawa wawili sasa hivi litakuwa limeamka, na ule mwezi wa Ramadhani tena walivyokuwa wamesuluhisha na nini, basi tukae pembeni kwa sababu anything can happen anytime. Mbele mbele sana huko. Ugomvi mkubwa tena disi inaendelea kati ya Chris Brown na Quavo, ambako ulianzia back then, ambako Chris alikuwa ameachia album yake Deluxe, na moja kati ya hit ambazo alikuwa ameziachia Chris Brown ilikuwa inamdiss kwa namna moja au nyingine Quavo na kundi lake la Migos ambalo kwa namna moja au nyingine tunaelewa kwamba ndo mambo yanaenda ndivyo sivyo. Sasa baada ya kutokea kwa ile issue, Quavo akaona like what Chris bro, kwa nini tunakoseana heshima? Akawa ameachia nyimbo ambayo jina lake ni gumu kidogo hapa mtazamaji nitakuandikia hapo afu utaliona, lakini akawa ameachia nyimbo ambayo inamdiss vile vile Chris Brown, akiwa anaongelea kwamba Chris Brown anapiga wanawake, anatumia zile dawa unga unga na nini, na mwisho wa siku Chris vile vile hakuendelea kupenda. Kwa hiyo wawili hao unaambiwa bifu lao limeendelea kupamba moto especially mwezi huu hapa wa 4. Lakini cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba Quavo alikuwa na show hapa Na baada ya kuwa na show tiketi zake zikawa zimeonekana kwamba ziko sold out, lakini ilipofika siku ya concert yenyewe ikaonekana kwamba watu ambao wameenda pale kwa ajili ya kushangilia na kuangalia na nini ni wachache kweli kweli. Nitakuwekea video baada ya hapo, mtazamaji utaona. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza ile sold out ticket imekuwaje na hivyo arena iko empty, yani like iko empty, na mtu msanii mkubwa kama Quavo kusimama alafu kusiwe kuna watu, kusiwe kuna washangiliaji na nini, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa watu wakaenda ndani ndani sana wakaunganisha dots. Inawezekana kwamba Chris Brown ni mtu ambaye alinunua zile tickets zote ambazo zimebakia. Kwa hiyo Quavo ameishia kupata pesa kupitia Chris Brown, lakini ameishia kupata aibu kutokana na concert yake kutohudhuriwa na watu. So na kuacha na hii video hapa, unaweza kuicheck alafu niambie kwamba ni nini unafikiria kuhusiana na ugomvi unaoendelea sasa hivi kati ya Chris Brown pamoja na Quavo, lakini pia diss ambalo linazidi kuendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Je, ni kweli Diamond Platnumz akiambiwa mlipe Harmonize hizo milioni 600 atashindwa kumlipa? Na ni kweli kwamba huyu Harmonize alikuwa na uwezo wa kujisimamia mwenyewe akajileta mpaka hapo alipo. Mimi naitwa VJ, kama kawaida The Trend ndo hii hapa. I'm signing out. Kesho nayo ni siku.
You lost a frame. Niggas ran in your house, tied up your uncle Jean pay. This bullet got your name. Don't ever bring up tape. Pussy.